Kuna watu wengine humu ajifanye eti aondoa uchawi kwa maneno hata yajulikani, kwa sababu sharti ya ruqya ya kisheria ni lazima hayo maneno yenyewe yajulikane unayosema, au sio? Yaani maneno katika Qur'ani, katika Sunna. Sasa kuna watu wengine humu wakaondoa uchawi kwa maneno ya mababu zao, na wengine wakaondoa uchawi, wanasema wanaondoa uchawi kwa lugha hata haijulikani, kiasi kwamba ukimrekodi hivi ukimwambia rudia kama ulivyosema mwanzo hawezi. Azungumza maneno hivi, yaambiwa anaondoa uchawi. Hayo maneno hayo ukimwambia haya umefika mwisho, rudia, hawezi. Sasa hii maneno yasiyojulikana wanaita lugha gani sijui, lugha ya si mkupazwa, mfano wa maneno kama lugha, kuna wenyewe wanaita lugha yao. Yeye mwenyewe anayezungumza hajui, na huyo ni ushetani mwingine. Yeye mwenyewe mzungumzaji yule anayeropoka hapa hajui anachokizungumza, kwa sababu hiyo lugha yenyewe haijulikani, yeye mwenyewe hajui, ataropoka. Sasa huyu pia atumie mashaitani, huyu ni shaitani pia. Kama hii sio ruqya inayokusudiwa, si tukusudia ruqya ya kisheria ambayo zitasomwa aya za Qur'ani, zitasomwa hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam.